Nilivyo. Mungu wangu aliyeniumba na kunifanya jinsi nilivyo.
Kaniumba mwili na roho, kanipa uhai na nguvu, lazima nimsifu yeye, ingawa mimi ni mnyonge, lazima nimsifu
Hiyo, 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 sifu Mungu wangu. Nayakabidhi na maisha yangu yawe mikononi mwake. Nayakabidhi na maisha yangu yawe mikononi mwake.
Kaniumba mwili na roho, kanipa uhai na nguvu, lazima nimsifu yeye, ingawa mimi ni mnyonge, lazima nimsifu
Hiyo, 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 sifu Mungu wangu. Nayakabidhi na maisha yangu yawe mikononi mwake. Nayakabidhi na maisha yangu yawe mikononi mwake.
Nitamsifu kwa kila machungu, maana yeye
Njoo.
Muimbe video sasa.
Mgumu kabisa, najua wanafunzi mnaogopa mitihani kama ile physics na hesabu, tumezoea kuita baba mkwe. Mnaita baba mkwe. Kwa hiyo ukiwa na masomo magumu kabisa, ukisoma kitabu hakieleweki, muombe Mama Bikira Maria akusaidie. Unapoombea wazazi, unapoombea walimu, mshirikishe Mama Bikira Maria. Yeye hajawahi kumwacha mtu yeyote. Na kama jumuiya au taasisi ya Regina Mundi, ninawaalikeni nyote, na hasa tunapoingia na tunapofungua rasmi mwaka wa jubilei, yaani miaka 25 tangu kuanzishwa kwa taasisi yetu au shule yetu, tumtangulize Mama Bikira Maria, tumuombe ili atusaidie katika changamoto zetu.
Shule yetu iliyoanza rasmi 1999 na 2024 tunaadhimisha hiyo miaka 25 mwezi Agosti tarehe ya 22, au tarehe zingine zitatangazwa kadiri ya taratibu pengine au hali ya hewa, basi tutatangaziwa wakati unaokuja, lakini leo tunazindua rasmi. Sasa cha kwanza katika uzinduzi huu utawashwa mshumaa ambao utakuwa unawaka siku zote kuashiria kwamba tumefungua mwaka wetu wa jubilei na tunaendelea kimuomba Mama Bikira Maria aendelee kutuongoza, kimuomba Kristo aendelee kutuangazia ili tuweze kwenda vizuri, hatimaye kuadhimisha jubilei na kuendelea na mambo mengine yanayotakiwa katika ufalme huu wa Mungu. Kwa hiyo tutawasha mshumaa, halafu pia kutakuwa na njiwa, wale wanaolia kuku kuku kuku, na wengine ni kunda. Kwa hiyo hapa tutarusha kunda, ingawa tunatumia jina hilo hilo njiwa. Huyo njiwa atakayerushwa amefungiwa kikaratasi, kwa kimeandikwa Regina Mundi Jubilei, uzinduzi wa jubilei. Huyo atarushwa, atakuwa anaruka. Ni ishara pia kwamba tumezindua mwaka wa jubilei yetu. Kwa hiyo tunamrusha ili aendelee kutangaza huo mwaka wetu wa jubilei popote atakapokuwa anatua. Akitua kwako basi anakujulisha kwamba tunatangaza jubilei yetu. Akitua kwa nani? Kwa hiyo tutamrusha ili aweze kuzunguka sehemu nyingi, pengine jimbo letu la Mahenge lote na ikiwezekana Tanzania kote, kwa wale waliohitimu huko zamani, miaka 25 iliyopita, wote wote kabisa. Kwa hiyo Huyu anapeleka ujumbe wetu. Kumbe basi niwakaribishe kwa matukio hayo yanayofuatia. Asanteni, karibu. Haya, anawasha mshumaa wa jubilei. Haya, anatubariki kwa kutumia huo mshumaa wa jubilei, tutakia safari njema katika jubilei yetu.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nawatakia nacho kimeandikwa Jubilei miaka 25, 1999 hadi 2024, Regina Mundi. Kwa hiyo nitamrusha kama alivyosema baba kapelano wetu kwamba popote atakapoenda kutua au atakapoelekea akatangaze mwaka wa jubilei. Kwa mwanafunzi atakayetua kichwani mwake atapata division 1.
Haya, 1, 2, 3.
Shule yetu imekuwa na mafanikio mbalimbali ikiwemo: kwanza, kudumisha taaluma na nidhamu, pia maadili mema ambayo ndiyo matunda mazuri ya utendaji bora wa watumishi katika sekta mbalimbali kwa watoto wetu waliolelewa Regina Mundi. Ukitembea katika pande nyingi za Tanzania na hata nchi za nje, utawakuta mabinti na akina mama wenye nidhamu na wafanyakazi hodari ambao wanajivunia Regina Mundi ambayo ndiyo imewalea. Shule yetu ina usafiri wa basi ambao husaidia kusafirisha wanafunzi kwenda katika safari mbalimbali za kujifunza na wakati wa likizo. Namba 7, shule yetu inayo zahanati ambayo inatibu wanafunzi wanapougua wawapo shuleni. Pia wagonjwa walio vijiji vya jirani hupata huduma ya matibabu kutoka katika hospitali ya shule yetu. Namba 8, shule inayo miradi mbalimbali ili kujiongezea kipato katika taasisi kama vile duka la shule, kantini, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, mbuzi, kuku ambao leo tutanufaika nao, samaki pia ambao leo tutanufaika nao, samaki aina ya sato ambao wanafunzi pia hupata kitoweo. Tunazo pia bustani kwa ajili ya mboga mbalimbali, nafikiri nyinyi ni mashahidi mlipokuwa.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kufika mahali hapa. Mimi naitwa Richard Joseph Mruma. Shukurani na ni jambo la kushukuru sana, na ndio maana hata watoto hawa tunawashauri wasali, kwa sababu wamepata bahati ya kusoma katika shule hii ambayo ina neema. Labda mengine tu bado naendelea kuomba neema ya Mungu kwa kupitia Bikira Maria mama yetu mpendwa, ili aweze kutupa nguvu na uwezo wa kuendesha vipindi haswa vya shule vizuri na watoto wetu wafikie ufaulu.
Scholastica form ngapi?
Form 4.
Form 4. Una ujumbe gani?
Nimejifunza kwamba nitakiwa tuwe na imani kwamba ukiwa unasali au mkianzisha kitu.
Edi Mponda,
Ehe. Endelea.
nawapa ujumbe kwamba shule yetu ni nzuri, inabidi waje wajifunze mambo mengi tulivyojifunza sisi. Kusoma ni muhimu sana. Kwa hiyo wale walioacha shule inabidi waje wajifunze, tunapata malezi bora, elimu bora, tunapata kila kitu katika shule yetu. Inabidi waje wajifunze, waungane kama sisi na mwisho wa siku watimize malengo yao.
Haya.
Asante. Kutokana na jubilei ya miaka 25 tumesikia changamoto mbalimbali ambazo zinazohusu shule ya Regina Mundi na mafanikio yake pia, ila tunaombea wazazi pamoja na walimu tusaidiane ili kuboresha majengo, na pia tunaombea walimu waongeze bidii ya kuwafundisha watoto wetu ili watoke pale walipo waweze kusonga mbele, na pia tunaomba hata pia kwenye imani watoto wetu wapate kuzidi imani na waweze kuongozwa na Roho Mtakatifu aweze kuwasimamia.
Nashukuru kwa kupata nafasi katika kuchangia. Nakumbuka kuna wakati baba Anaanza harakati za ujenzi, aliandaa harambee ambayo ilihudhuriwa na Mheshimiwa, Mungu ampe pumziko la milele, hayati Benjamin Mkapa. Sasa nilikuwa napendekeza kama lingewezekana, basi tungeweza kuandaa hafla kama harambee kwa wale wote ambao wamenufaika na Regina Mundi, ikafanyika kila sehemu, kama ni Morogoro wakawa na harambee yao, Dar es Salaam nao kukawa na harambee, hasa kwa mfumo wa ibada. Tunafanya ibada alafu baada ya hapo kunakuwa na kuchangia lile jambo ambalo tumelikusudia. Tumsifu Yesu Kristo.
Wazazi wengine kutofuatilia na kutosoma ripoti za watoto wao wanaporudi nyumbani kwa likizo, na hivyo kutofuata maelekezo yanayotolewa na uongozi wa shule. Sana. Nawashukuru sana kwenye kikao chetu na wakaribisha katika sherehe yetu ya leo.
Basi tunaomba turudie tena makofi.
Tunashuhudia tukiangalia jinsi gani tuwashirikishe watu gani, tufanyeje katika kuwashirikisha watu hao. Ninawakaribisha kila mmoja kama nilivyosogea mbele, tunaweza tukakaa kwa muda mrefu sana. Kumbe tukichangamka katika kutoa mawazo, kikao chetu pia kitakuwa kifupi, sababu tuna mambo mengi. Karibu sana mama.
Meza kuu akiwemo mkuu wa shule anaweza akaalika wageni mbalimbali ambao anawajua, wakafanya kama tamasha, wakapata michango mbalimbali kwa ajili pia ya kushughulikia malengo kama fomu tukapewa kama wazazi kwa wakati ambao mnaweza mkaandaa, tukaondoka nazo, tunaweza tukaomba michango pia kwa watu mbalimbali. Barikiwe katika